Hospitali hapa she tunafurahi na Mungu kweli abaji azidi kumbariki huu mtu mwenye atutilia hospitali hapa hivi.
Mzalendo.
Wa kundi gani?
LPC.
Umefika hapa namna gani?
Nafika hapa kutibiwa.
Tuko Kivovoni Uvira, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunapatikana kwenye hospitali mpya ya wazalendo, vijana ambao wamejitolea kuunga serikali mkono kupambana vita vya uvamizi dhidi ya uasi wa AFC M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni kwamba wazalendo walikuwa wakipigana wanapopatwa na majeraha huko kwenye mashamba ya vita, walikumbwa na matatizo mengi haswa matibabu, na hivyo kamanda mmoja wa wazalendo ambaye anaitwa General Bendera Akwela akawa amebuni kitu cha kufanya kituo cha afya kwa ajili ya matibabu ya wazalendo, akiwa na waganga ambao wanamzunguka, na kituo hicho cha afya kikaanzia pale Mnanira, Avenue Mnanira Mulongwe, na baadaye eneo ikaonekana kuwa ni finyo ndogo, wamehamia maeneo ya pale Ruzozi, na baada ya Ruzozi watu wengine wenye moyo mwema wakasema kwamba Ruzozi imekuwa eneo ndogo kwa kuwa hata askari jeshi wa taifa FARDC wanakuja kupata matibabu. Ndio hivyo amekuja hapa Kivovo kwenye mjengo huu unaouona hapa kwa ajili ya kufungua hospitali hii ambayo itakuwa inatunza wazalendo, familia za wazalendo, jeshi la Kongo FARDC wanaopatwa na majeraha huko kwenye mashamba ya vita pamoja na familia zao wanakuja kupata matibabu hapa. Ndiko ambako tumekuja kuangalia tuone mjengo uko namna gani na tupate kuzungumza hata na baadhi ya wagonjwa. Kwa hiyo hivi tunaingia kwenye mjengo huu. Naam, hapa tumeingia tayari, tuko kwenye chumba cha kwanza hapa, eneo la kupokea watu yani reception, na tayari waganga ndo wameanza kuseti vitanda baada ya kutoka kule Ruzozi. Unavyoona kabisa nyumba ni kubwa. Tukianza chumba kimoja hichi, hizi zinaitwa ward. Ward ina maana vituo, yani vyumba vya kuhifadhi wagonjwa. Chumba kimoja hicho nakiona hapa, na chumba kingine kama unavyoona waganga hawa madaktari ambao wanakuwa tayari, wote ni wazalendo, wote ni wazalendo. Huyu kama unavyomuona hapo tutaongea nao ni major na yupo kapteni kule, wote ni waganga. Wanasema kwamba kila mmoja, kila mchezaji acheze namba yake kwenye uwanja. Ina maana kuna yule anacheza namba 9, mwingine anacheza namba 7. Kwa hiyo kila mtu akili yake isaidie ukombozi wa nchi. Ndio hivyo vitanda. Lakini hata hivyo sasa ukiona vitanda vilivyo, na wewe mchango wako ni upi? Unasaidia nini? Unaweza ukasaidia nini ili watoto wanaosaidia taifa kulikomboa wapate kulala kwenye vitanda vizuri wakati wa matibabu? Ukiingia huku kwenye chumba, tunapoingia kwenye chumba unakwenda kuona tayari kuna wagonjwa hapa wazalendo ambao wako kwenye matibabu hapa, unaona wanapata matibabu. Jambo kaka.
Jambo.
Habari za kwako?
Salama.
Unaitwa nani?
Mfariji Maneno.
Wewe ni nani?
Mzalendo.
Wa kundi gani?
LPC.
Umefika hapa namna gani?
Nafika hapa kutibiwa.
Oh, tangu siku gani?
Depuis jana.
Unasikia nini?
Malaria.
Kwa leo hivi gisi umeingia unajisikia namna gani matibabu yanavyokwenda?
Afadhali hivi.
Afadhali.
Ndio.
Unaambia nini wakongomani wengine ambao wanakufuata sasa hivi kwenye runinga kuhusu hiyo hospitali, unawaambia nini?
Anawaambia tu waendelee kabisa na matibabu wako na.
Kwa hiyo unaweza omba watu wengine wachangie ili hospitali iendelee vizuri.
Ndio, naweza penda waongezeke hospitali iendelee vizuri.
Asante. Tunakuwa na mgonjwa mwingine hapa kama unavyomuona hapa. Jambo ndugu.
Jambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Ibra Runiga.
Ibra Runiga, wewe ni mzalendo kutoka kundi gani?
Kundi la mzee pale nani?
Mzee Bendera.
Ndio.
Naam. Unasikia kitu gani? Magonjwa gani yanakusumbua?
Malaria ndio yananisumbua.
Hivi unasikia namna gani matibabu yanavyokwenda?
Afadhali kabisa, umetupokea vizuri.
Mpaka sasa hivi tunaendelea matibabu, najisikia sawa kabisa.
Kuna kaka zako, ndugu zako, dada zako, shangazi, wajomba, wakongomani ambao wako nje wanakufuata sasa hivi kupitia kamera, unawaeleza nini ili hiyo hospitali ipate kuendelea zaidi?
Waendelee kutupigania, waendelee kutusupport kwa sababu tunajitolea kupigania ni mwingine. Support yao itakuwa ni nzuri sana kwetu.
Tunakushukuru.
Asante.
Na kama unavyoona hapo ndivyo vijana wazalendo wanakuwa wakipata matibabu. Tukitoka kwenye chumba hichi ni kwamba hospitali ndo bado hiko wamehama na wako wanapanga vitanda. Hichi ni chumba kingine, vyumba ni vingi kabisa. Wamepata nyumba nzuri, sasa inatakiwa ipate vitanda. Unaona chumba hichi, chumba kingine hichi, unaona sehemu ambao wanalala. Kwa hiyo mchango wako na wewe ni muhimu zaidi. Ukituma kitanda hapo utakuwa umechangia. Uzalendo sio kwenda na silaha tu vitani. Uzalendo ni kile ulichonacho kikitoa kitakuwa kimesaidia kwa maendeleo ya nchi, kitakuwa kimesaidia kwa kupigania nchi kama gisi wanavyosema. Hichi ni chumba kingine.
Jam sana.
Kwa majina?
Kwa majina mimi ni Banga wa Mahe Desire.
Umevaa kidaktari tena na kofia ya kijeshi.
Asanti. Mimi ni majoro wa wazalendo kutoka kwa mzee Bendera, sababu ni mzee ambaye anatuchunga vizuri, pia anashughulikia watoto wazalendo kwamba sisi ni wadaktari tena ni majeshi. Tuliona ni mzuri tuweze kusaidia wazalendo wetu kusudi watibiwe, sababu walikuwa wanakosa matibabu.
Kwa hiyo hivi mumehama hapa, mbona mnahamahama? Mnakuwa na ile hadithi ya kusema kwamba mpangaji hana address. Mlianza Munanira, mkaenda Ruzozi, leo mnakuwa Kivovo, mwisho mtafika Makobola.
Hapana, kwa kweli fasi tulipokuwa tuliona condition hazieneze critère, tulikuwa tunakamata nyumba zenye hazieneze condition kwa ajili ya wagonjwa, na wakati tulipoona hii fasi ikatubidi tuweze kuhamia hapa ili watu wenye watakuwa natunziwa watunziwe vizuri bila shida, bila matatizo. Unaona ginzi nyumba inapangiwa vizuri sana, sababu unajua afya ni kitu ya lazima, inafaa kufasi kukue usafi, watu wapate matibabu. Hata tumepanga sababu kulingana na general wetu Bendera, hata anawauzia na chakula. Nafasi ya mafiga ndio hiyo, unaona nafasi ya mafiga watakuwa wanapigiwa chakula, wanakunywa uji, chakula tunawapigia. Tumeona ni mahali pazuri sababu wawezi kujisikia wako huru.
Huyu ni mzalendo major, amejitoa kutunza wazalendo wenzake hata FARDC na familia. Wewe mchango wako ni upi ili kitu hichi kipate kuendelea, vijana wapate juhudi za kupigana, za kusaidia FARDC katika vita hivi walivyo navyo? Dokta, unavyoona hivi mnaweza kuhitaji nini nyinyi kama vile waganga hapa kwenye hospitali yenu, mpewe misaada gani?
Kwa kweli hii kitendo tukepata watu wako kama general wetu Bendera, tukepata hata watu wawili kwa Kongo, wawili tu wasikuwe watatu, Kongo yetu itakuwa vizuri. Tunahitaji tupate madawa za kutosha, tunahitaji tupate vitanda, tunahitaji tupate matela, tunahitaji tupate vyombo ambao vitaweza kusaidia, sababu madawa zinakuwa kidogo, wagonjwa ni wengi. Lakini sasa Bendera yeye peke anajitoa, anajiima, hata anakosa sukari kwake, lakini analeta pesa, anauza madawa kwa pesa zake binafsi. Tulikuwa tunaomba kama ni gouvernement, kama ni mkaaji, kama ni mtu yoyote mwenye atajisikia kuweza kusaidia Kongo kusudi iwezi kusonga mbele, awezi kusapoti kwa kila kitu yoyote ambayo ataweza, ikiwe kipesa, ikiwe kitanda, hata kesikia ataleta hata mchango yoyote itaweza kusaidia kwa wazalendo, sababu wazalendo tuna nguvu, lakini tunakosa usaidizi.
Naam. Basi ni mganga huyo, tunataka kwenda kuzungumza na Jenerali Bendera. Wahenga wanasema kwamba kidole kimoja hakivunji chawa, ndicho anachosema mganga hapo. Kwa hiyo msaada wako na wewe ni muhimu zaidi. Tukutane tena hapo baadaye katika episodi inayofuata. Naendelea kama jinsi unavyoona hapa, kuna wale ambao wameshawahi kupata matibabu wakatunzwa wakapona miongoni mwa wazalendo, na tumetamani kupata ushuhuda wa mmoja wao. Jambo ndugu.
Jambo.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa 20%.
20% ni msanii wa Tanzania bwana. Wewe tupatie majina yako halisi alafu jina maarufu lina.
Mimi ndio Shukuru Sungura. Yani niko mzalendo na kwa hivi kabisa Niko mzalendo wa Mouvement EPRC wa General Rene Itongwa.
Mzalendo wa movement gani hapa? Ulitunzwa hapa tangu wakati gani?
Kweli tumetoka kuvita, kutoka kuvita tukapata madhara, tukapata magonjwa, hatukuli, Hata kuyamba tuyambi, maanake tukeni sa tulifika kwa hospitali bakatutunza, tukatunziwa kabisa. Kwa hivi hii hospitali ya wazalendo tukatunziwa kabisa.
Hospitali gani? Hospitali nyingi, hii ya wazalendo.
Kwa hivi apeti niko nayo fulu kila kitu, manake hapa hata adui sai atokee pale hata kungumi kwanza bila silaha, najisikia kabisa niko huru. Ni kabisa mzazi ni mzazi juu anatutilia hospitali na tunajisikia huru na tunapona kabisa, tunajisikia tuko guda.
Maana unataka kutapa waganga, waganga wanatunza vizuri.
Anatuza sana mganga. Sasa kukifika kwa doktere, manake anakupatia madawa na kupima vipimo pale, antuka tunashukuru sana.
Ungeomba nini kwa ndugu wa Kongomani wengine ili hiyo vizuri, wazalendo wengine kama hivyo ulivyokuwa na matatizo, wakipatwa na matatizo wapate matibabu ya dharura ya haraka haraka? Ungeomba nini?
Na ebo bakuye bakaribie kabisa, basi umwe bakibakie kutuku manyumba hapa kwetu kabisa, batatunziwa na batajisikia huru.
Maana ilikuwa ya hatari sana kushindikana. Na hiyo basha tuletea hospitali hapa, she tunafurahi na Mungu kweli abadi azidi kumbariki huyu mtu mwenye atutilia hospitali hapa hivi.
Unaambia nini wakongomani wengine?
Naambia wengine Wakongomani tungane mkono, tuzidi kusaidiana kuhusu hospitali letu, na Wakongomani wote halisi wazidi kutunga mkono, wakwata tuletea tele kidogo kidogo, hata ile kinini moja tunapasha tuipate, tutafurahi juu sisi tuko wanajeshi wa Kongo.
Tunakushukuru. Unapigana huko milimani huko na sehemu mbalimbali, pengine kwa watazamaji wetu ambao ndo mara ya kwanza huenda kukuona, ungejitambulisha vizuri vizuri, mouvement na kule unakofanya kazi.
Mimi wananijua watu wote wanaponiona wanajua ule ni General Bonde la Kati ambaye anapatikana hapa Ruzizi kwa leo, na ninachoweza kusema tuna shukurani kubwa sana kuona wazalendo walikuwa wamehangaika, lakini kwa leo Mungu ametufanyizia maajabu. Tuna hospitali hii ambayo imeletwa kwa msaada kwa kusaidia wazalendo. Niyo furaha tulio nayo. Tulikuwa na makaa tujue ambao wameachwa na wazalendo ili wapate kuendelesha matunzo, watibiwe, wasiwe na mahangaiko ya kuzidi. Ila na wale wote ambao wajua habari kama hapa Ruzizi kuna matunzo bora, wote waje wazalendo wanatunzwa kwa bure, hakuna kitu chochote ambacho mzalendo anatia kwenye hospitalini. Lakini wote waje watunzwe, wasijisikie hakuna ubaguzi wa mzalendo yoyote wala mvuma fulani. Hiki ni kituo ndo yoyote anayepatikana hapa nchini Kongo.
Jenerali Bonde la Kati, tunakushukuru.